Akisoma taarifa katika hafla ya utoaji wa mikopo ya pikipiki 35 pamoja na fedha taslimu kwa makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga Jacob Mtalitinya amesema halmashauri hiyo imevunja rekodi kwa kutoa mikopo zaidi ya 100%.
Na itapelekea jumla ya wanufaika wanachama 378 kama wanufaika wa mikopo kwa mtu mmoja mmoja kwa mwaka wa 19 na 20. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kutoa hiki kiasi cha milioni 235.1 ni sawa na 102% ya lengo la kutoa mikopo.
Naye mkuu wa mkoa wa Rukwa Joachim Wangabo amewataka madereva hao waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda kuheshimu kazi zao, huku mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Daktari Halfani Haule akiwasihi kuvitunza vyombo hivyo vya moto.
Wengine wanajenga na wengine wanasomesha ndugu na watoto wao na kuendesha maisha ya kifamilia kwa ujumla. Kutokana na umuhimu huo, ningependa basi mzingatie nidhamu na maadili katika sekta hii ya usafirishaji, ikiwa ni pamoja na kuepuka matusi na lugha chafu.
Ile ratiba mliowekewa na halmashauri ya marejesho, mnarejesha kwa wakati, kwa sababu hiki ni chombo cha moto, mnakitunza vizuri, service ifanywe kwa wakati ili pikipiki hii iweze kudumu kwa muda mrefu.
Akitoa neno la shukrani katika hafla ya utoaji wa mikopo hiyo ya pikipiki zenye thamani ya milioni 78 na laki sita kwa kundi la vijana, katibu wa New Bodaboda SACCOS amepongeza serikali kwa kuikumbuka sekta ya usafirishaji hasa katika kundi la waendesha pikipiki ambao walikuwa wamesahaulika kwa muda mrefu.
Ilikuwa imedharaulika na kutopewa thamani lengwa. Kwa mfano, kuwepo kwa mikataba mibovu iliyokuwa inadidimiza waendesha bodaboda kwa tozo la 10,000 kwa siku na kupewa masharti magumu iliyowapelekea bodaboda wengi kukata tamaa. Lakini mmeangalia thamani yetu katika kuimarisha usalama wa mkoa na halmashauri na kuinua uchumi wa mkoa wa Rukwa. Mmetupa thamani na heshima kubwa katika jamii nzima.
Kutolewa kwa mikopo hiyo kwa wajasiriamali kutasisimua sana uchumi kwa wakazi wa mkoa wa Rukwa. Jambo la msingi ni kuhakikisha mikopo hiyo inarejeshwa kwa wakati ili iweze kuwanufaisha na wajasiriamali wengine.